Wa kutenga Moses Nasoro msuka nywele katika mpira wa kutenga, yeye ndo mtaalam katika jaribio moja la mpira wa kutenga likawa shot on target ya kwanza kwa upande wa Kitayosce. Acha tuone hii, shusha pumzi, msuka nywele, pokea Idi Mubarak kutoka Tabora, pokea salamu zaidi kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ni Moses Nasoro msuka nywele huyo, jonjo kidogo. Hii ni Idi Mubarak kwa wapenzi wa soka duniani kote. Hii ni Idi Mubarak kwa wapenzi wa soka Tabora. Hii ni zawadi. Tazama mpira wa kutenga, akashusha pumzi. Mambo ya Cristiano Ronaldo hayo. 1 2 3, mahesabu makali, tumbukiza mali imemshinda John Mwanda. Mali imetumbukia katika nyavu, ilikuwa ni miba ya nyuki, miba ambayo imekwenda kumtunisha mtu pabaya. Miba ya nyuki imeacha maumivu kwa JKT Tanzania, wenyeji wametangulia sasa. Ni mpira wa kutenga huo, sikiliza, umechongwa ndefu katika nafasi, amekwenda kucheza, anawaambia tulia, tulieni, cheza na kuweka mbwembwe. Edward Songo Junior ameweka uzani sawa hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kufunga ni kawaida, ni bao la 15 hilo akiwa amefunga Edward Songo Junior. Makosa ya kiulinzi, mpira ulichongwa vyema kabisa ukiwa ni mpira wa kutenga, alikwenda kumalizia tu kwa kuelekeza mpira uelekee wapi? Charlie Sudi Abdallah Dondola, ilipigwa moja kwa moja, alikutana nao Edward Songo Junior akauelekeza Sudi Abdallah Dondola, hakuwa na la kufanya zaidi ya kulalamika kwa mwamuzi akiwa nadhani ni offside, lakini mwamuzi weka jaribio. Daniel William Lukandamila, Daniel Lukandamila amewakanda watu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Anasema soma jezi, ni Daniel huyo, ni mimi. Anaonyesha kwamba ni yeye huyo nyuki wa Tabora. Bao safi kabisa. Tazama, iliwekwa katika njia, akakutana nayo nahodha Salum Kanoni, akaangalia moja, akaiweka cross ndani. Daniel Lukandamila akakutana na mpira wa pili vile vile alivyokutana nao, akaweka shuti. Wapi amejaribu John Mwanda, lakini mali imemzidi. Ajilaumu mwenyewe kwa kile ambacho kimetokea. Haya, mpira wa kona huo kwenda kucheza nyota ambaye ameingia katika nafasi, cheza tena mpira. Ni yeye tena kwa mara nyingine, Moses Nasoro msuka nywele. Hapa ni nyumbani, hawa ni mashabiki wake, wewe yule na yule, wote shangilia. Hapa ndio nyumbani, uwanja wa nyumbani na mcheza kwao hutunzwa. Moses Nasoro msuka nywele. Raha ya mashabiki ni kuona nyavu zinatikisika, lakini hii imekuwa furaha zaidi kwake kwa kuwa hili ni bao lake la pili. Huyo hapo msuka nywele, nimechinja, ndio salute kwa TV3. Moses Nasoro msuka nywele kwa mara ya pili anatupuni mpira wa kutenga, alikwenda kucheza Beatus Charles Michael, mpira wa kona huo akaupiga chini chini, msuka nywele akakutana nao hivyo hivyo akaudidimiza. Huu ni msumali wa moto katika kidonda kibichi kabisa cha JKT Tanzania. Hakuna ambacho ameambulia John Mwanda, alijitahidi lakini wapi.
Kilichomshinda yeye kimewezekana katika nyavu. Yeye alitaka kudaka mpira lakini nyavu zimefanikiwa zaidi kuliko yeye. Kitayosce 3 JKT Tanzania 1. Mechi inaendelea hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Anwari Kilemile imechongwa ndani katika nafasi. Haishi mpaka itakapoisha. Maka Edward ametumia utosi wake kutumbukiza mpira katika wavu. Tazama namna ambavyo ilikuwa mpira wa kutenga, weka katika utosi ule, aliucheza Anwari Kilemile akaruka vyema kabisa Maka Edward. Aliruka akiwa free kabisa, lakini ni kama